Yo, what's up? Kutoka Dar mpaka Mtwara, Jubon Online Nangwanda sijaona ndo hapa ambapo tupo. Leo ndo ile siku ambayo tarehe 24 mwezi wa 11 Wasafi Festival ndani ya Mtwara, au vipi? Kama ambavyo ndio kucheck kwamba jukwaa ndo ile pale, unaweza kuona kuna watu ambao wanafanya design maandalizi. Unaweza kucheki team nzima kwa ajili ya production ya kupiga mziki wa live, mshikaji amekaa pale anapiga zake mambo yake fulani, au vipi? Tuko hapa kukupa update ya kile ambacho kinaendelea pande hizi za Mtwara Nangwanda sijaona siku ya Wasafi Festival leo tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2018. Kama tulivyokuambia, haya ni mapinduzi ya burudani ambayo yanafanya tutokee Dar mpaka tuje Mtwara, au vipi? Pembeni yangu kwa check kuna backstage ambapo inaandaliwa na washikaji ambao hapa ndio itakuwa ni sehemu ambapo wasanii watakuwa wanatulia na macelebrity kibao ambao wametoka Bongo wako hapa ndani ya Mtwara, au vipi eh? As you can see sehemu zingine kuna wadhamini eh? Kuna nani za wadhamini ambapo ni Pepsi ambao wanasimamia huu mchongo. Pembeni kule unaweza kuona kwamba kuna watu wamepata michongo ya kuuza vyakula pamoja na sehemu ambapo watakuwa wanapata vinywaji kama vile ambavyo unaweza kuona. Bana, hii ndio image nzima ya saizi hapa Nangwanda sijaona, ambapo Wasafi Festival for the first time inafanyika ndani ya Mtwara leo ikiwa ndio ufunguzi wa Wasafi Festival, au sio? Bana, tupo hapa kwa ajili ya kuupdate kile ambacho kitakuwa kinaendelea. List ya wasanii ni wengi kinoma noma. Diamond Platnumz na timu nzima ya WCB. Bana, wale wasanii ambao walikuwa unawamiss katika stage, Mastaa Kibao, Jacqueline Wolper, Kim Nana, nani nani, wote watakuwepo ndani ya stage ya Wasafi Festival 2010. Hii hapa ndo backstage, sehemu ambayo wasanii watakuwa wanakaa wanatulia kwa ajili ya kusubiri ambacho kile kinaendelea. Niko na washikaji ambao wanafanya shughuli zao hapa. Niko na washikaji kibao. Bana, pamekuwa pa kinyamwezi sana hapa au vipi? Oa, inakuwaje bro?
Fresh, niambie brother.
Bana, kama fresh.
Kama kawa. Fresh kabisa.
Naona mpo katika setup za backstage au vipi?
Yeah.
Ehe, niambie maandalizi mmeyapangaje hapa kama unavyoona hapa?
Kwa upande wa maandalizi yako vizuri sana. Yaani sana yanavutia, yanapendeza. Yaani tumejaribu kutengeneza muonekano sawa na Wasafi.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kwa sababu si unajua Wasafi wanapenda vitu vyeupe na sisi tumeandalia vitu vyeupe kama unavyoona nini mazee.
Okay.
Kama
Hapa hii sehemu wanakaa nani? Wanakaa nani hapa? Ni hapa. Sehemu ambayo mmetarget wakae watu gani? Maana naona kama kuna partition, kuna hapa na kuna sehemu zingine tena kule. Hapa ni special kwa ajili ya nani?
Yaani hapa ni special kwa ajili ya viongozi kama mkuu wa mkoa na watu wengine.
Ah, ndio wanachili hapa.
Ndio wanasikilizia hapa nini leo unapata burudani mdogo mdogo, yani kama kawa.
Baada ya kutoka kile chumba ambacho wanakaa, ile sehemu ambayo wanakaa viongozi wa kiserikali, nimekuja humu ndani na mshikaji bado ananielekeza mazingira kwa sababu yeye ndo anadili na mpango huu. Na humu ndani sasa ndani mwanangu.
Yaani hii sehemu naweza kusema kama hii ni sehemu ya changing room kwa Wasafi.
Changing room, yani sehemu ya kubadilishia nguo.
Ya kubadilishia nguo, kusikilizia sikilizia na mambo mengine nini.
Okay.
Kama hivyo yani.
Wasanii pia watakaa hapa kwa ajili ya wakitaka kwenda kwenye stage.
Yeah, of course yes, watakuwepo hapa yani.
Okay.
Yeah.
Poa. Chumba kingine cha mwisho pale
Kiko huko pembeni, naye kule naweza nikasema ni sehemu kama ya kupumzika vile vile.
Ah, okay.
Yeah.
Eh bana, hao ndio washikaji ambao wanadili na hizi mambo. Na kama unasikia kuna sound kwa mbali, wewe mwanangu tumemaliza. Tutakutana baadaye, si utapanda kwenye comedy. Utatisha sana. Eh bana, unasikia kule design kama testing ya mitambo imeanza. Unasikia zinapigwa zile drums live. Na hii hapa ni Wasafi Festival. Tuko ndani ya Nangwanda sijaona. Jozi the presenter behind the microphone. Niko na mpwa anaitwa Bryson. Yeah. Eh bana, tuko Nangwanda, tunaenda kukupa update ya kile ambacho kinaendelea pande hizi, au vipi? Hey, yeah. Hey, yeah. Hey, yeah. Kuna washikaji ambao wamepata deal kwa ajili ya kuuza vyakula pamoja na vitu kibao ndani ya uwanja wa Nangwanda sijaona. This is a team ya washikaji ambao wako hapa kwa ajili ya kuuza. Brother, vipi?
Safi, mambo vipi?
Kama kaa.
Kaya, karibu.
Leo umewaletea nini hapa watu wa Nangwanda sijaona ndani ya Wasafi Festival?
Hapa watu wa Nangwanda sijaona, nimeletea kila kitu. Hapa kuna kuku, kuna samaki, kuna nyama ya ng'ombe, kuna nyama ya mbuzi. Yaani vitu tunasema shagala bagala. Yaani waje maeneo haya wapate kila kitu hapa.
Bei zake vipi?
Yani bei zake cheap sana kuliko sehemu nyingine yoyote. Sisi tunaanzia shilingi 5,000 kipaja. Shilingi 5,000 kipaja.
Haya bana, poa. Jamaa anasema asimalizie, ngoja nimsikilize. Anasemaje?
Simalizie bwana. Hapa bwana na kitu chochote Kenya. Kuna sungura, kuna bata, mziki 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 kweli.
Usiniambie mfano sungura, sungura unauza shilingi ngapi?
Sungura shilingi 40,000.
Kwa mtu akitaka sungura
Sini robo shilingi 8,000.
Eh bana. Eh bana.
Kuna sungura hapa, washikaji zangu, mshaikula sungura? Tunaambiwa shilingi ngapi?
Sungura mzima ni 40,000, nusu ni shilingi 20,000. Bata nusu ni shilingi 15,000, robo ni shilingi 8,000.
Aisee, sema bado havijaiva.
Kenya kuna tekenya, kuna makange, sawa, kuna machekri paste.
Ndio nini hiyo?
Baba hatari.
Huyu jamaa nitajia vyakula vingine hata mimi sivijui bwana. Tumeambiwa baadaye vitakuwepo hapa, au ni vyakula kibao ambavyo vitakuwa vinapatikana hapa. Kama unavyoona mshikaji anaandaa andaa pale. Vile najua vile hii nini?
Unaweza kuja kama
Sungura yuko wapi? Sungura yuko wapi?
kuja.
Sungura yupo?
Sungura hayupo hapa.
Hii nini?
Hapa tuna kwanza hizi tunaanza kwa kuku, kuna manyama nini, kuku wa kienyeji, kuku wa kisasa, minyama ya ng'ombe, yani vitu.
Ah, hizi kuku tunajua, nyama ya ng'ombe, kuku wa kienyeji, mtishe sana. Ah, mimi nataka nione sungura au bata.
Sungura anakuja, usijali kaka, sungura anakuja.
Bata mngetisha sana.
Yani watu waje, yani watu waje.
Eh bwana, Nangwanda.
Yani sehemu yetu. Alafu sasa tunatembea Tanzania mzima.
Ile sehemu Tanzania nzima.
Tuko na jamaa ya Mungu.
Ah,
Kokote tunakokwenda tuko nao.
mnaitwa nani nyie kampuni yenu?
Sisi kampuni yetu ya kujitegemea wenyewe.
Najitegemea. Na hii ni mchongo ambao umeupata kwa muda gani mnaufanya?
Huu mchongo tumeipata wa jamaa kila tunakokwenda sasa tuko nao.
Ah, yani kuna kipindi cha nyuma mlikuwa mnafanya pia.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunafanya pia.
Mshafanya matamasha mangapi?
Mengi sana ma fiesta, mziki mnene ukija sijui nini. Yaani wa kwanza kutuona. Sisi ndio maana unakuta katika watu wote sisi ndio wa kwanza. Si umeona? Hakuna mtu mwingine yote. Sisi wote ndio wa kwanza.
Eh bwana, jamaa kanisanua kwamba wenyewe wamepata mchongo kwa ajili ya kuzunguka na Wasafi Festival mikoa yote.
Kuja watu wengine sio.
Wanauza sungura na bata washikaji. Nitakuja kuwatembelea baadaye sema.
Kuna nyati vile vile anapatikana.
Ah.
Kuna nyati wewe. Sasa kuna nyati huko.
Takuja brother, takuja, unatisha sana. Eh bwana.